Nikuona Mwaikembe.
Naam.
Nataka hela yangu.
Dadangu, najua kabisa kwamba unanidai na umevumilia muda mrefu, lakini nakuomba mimi nipe muda mchache tu nakuletea pesa yako.
Tatizo wewe nakujua una maneno mengi, nataka hela yangu leo, nataka sasa hivi hela yangu.
Uhakika. Wewe mimi nakwambia kitu kenye uhakika. Nipe nusu saa tu na kama vipi? Kama unaona vipi? Wewe ndani ya nusu saa njoo chukua hela yako nyumbani pale. Nakupa pesa yako, sijali Dafina.
Sasa wewe nipange tu sawa? Lakini usipokuja kuniletea hela yangu nitakufuata hadi kwa mkeo, sawa?
Sikiza. Niamini, niamini, najua umenivumilia muda mrefu.
Nitakuja.
Yaani nusu saa.
Hamna shida.
Yaani mimi hapa naponiona siendi mbali. Nenda kwa kijumbe hapo. Kwa hiyo naomba nusu saa tu.
Yaani leo ni siku ya mwisho, umenielewa? Nitakufuata kwa mkeo.
Usijali Dafina, usijali. Nakuletea hela yako.
Sawa.
Najua umenivumilia bwana, subira nusu saa tu dada Jose.
Sawa, mimi nitakufuata huko huko usipokuja.
Haya, hamna shida dadangu.
Hii. Yaani tena ubiachi. Unaanza nini tena? Haya. Kesho kutwa unaanza.
Karibu tena.
Sawa, haina shida.
Karibu.
Haina shida. Yaani hapa nilipo mwepesi.
Karibu.
Mwenzio. Hicho ulichonipa leo ndugu yangu sisahau.
Kwa hiyo ukianza?
Unasema ukianza nishitue. Na yangu ndio ile ile, nishitue. Sichezi, yaani siendi tena nyingine. Haya, karibu eh.
Karibu.
Hapa kuna teleza hapa, unaweza kaanguka.
Unaweza ukadondoka kwa makini. Ukidondoka hapo mchezo unakuwa tena kinyume mie.
Ali ni kweli, ni kweli kabisa.
Haya, karibu.
Haya bwana, wewe ukianza kunipigia simu.
Usijali.
Vipi?
Safi bwana, niko kusalimia tu ndugu yangu, hamna shida.
Wema wapi?
Kwema.
Hilo. Kiangalie.
Dada sasa hivi bwana.
Sawa, karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Dada yangu, yani mimi nimekuja kukusumbua siku hizi hivi kwa sababu nadaiwa hapo unaponiona mimi nadai. Kuna dada ananidai hapo pesa yake. Sasa nimeona nakosa amani, kaona kwa nini niteseke? Wakati kuna pesa yangu hapa kwa kijumbe. Umeelewa? Na zamu yangu kuchukua mchezo ni leo, kwa hiyo nikaona bora nije nichukue pesa yangu ya mchezo nikalipe deni.
Kaka usijali. Pesa ipo. Mimi si kijumbe.
Kwa kijumbe unafahamika maarufu wewe.
Pesa ipo, nimekusanya ila kaka, ipo ndani. Hebu.
Pesa iko ndani.
Twende ndani.
Ah, wewe nichukulie tu hapa hapa, nichukulie na wai. Nadaiwa dadangu.
Kaka, hutaki pesa?
Yaani mtu kanishika hapa kwenye koo, siwezi hata kupumua anaponidai. Yule dada anadai jamani.
Kaka, hutaki pesa?
Anadai sina amani. Nataka pesa.
Basi twende ukachukue ndani.
Ndani.
Twende. Karibu basi.
Ndani mimi siingii jamani, ndani.
Twende bwana.
Ndani mimi naenda kufanya nini dadangu wewe dada wewe ndani.
Ukachukue pesa yako. Twende bwana.
Dada yangu bwana mimi ndani mimi.
Twende ndani bwana, twende.
Jamani. Siingii ndani mimi dada ndani. Ndani mimi ndani.
Hey. Chezea kijumbe wewe. Nachezesha mchezo nikaenda sawa. Kutoka hapo ati leo naomba hela mchezo nifanye hivi. Wakati ulisi wa bibi huko.
Ndani. Waikemwa.
Nakuja dada, nakuja.
Una mtoto wako.
Nani anagonga hodi kwa fujo jamani?
Ehe. Ndio nini kunikalisha hivyo?
Dadangu. See.
Hebu sogea hapa kwanza.
Sawa. Yaani dada,
Nimekupa nusu saa, lakini nimekaa masaa hayo matatu. Nahitaji pesa yangu.
yaani dada, yani kiukweli kabisa tulipoachana pale nikakwambia naenda kwa kijumbe kuchukua pesa. Mimi nimeenda mpaka kwa kijumbe kule, kwa kijumbe nimemkuta kijumbe. Unaona dadangu?
Mwai, tatizo wewe maneno mengi, nahitaji pesa yangu. Umenielewa?
Yaani mimi dadangu nakwambia ukweli. Yaani yule kijumbe, unaona sasa dadangu, mimi acha nikwambie tu kweli. Yaani yule kijumbe mimi nilivyoenda pale, Yaani yeye mimi nimeenda pale vizuri tu, nimemkuta vizuri, akaniambia hela ipo ndani. Katoka ile kijumbe na kanga ile kanga sio ameifanya nini ile yani mimi sielewi ile kanga sio kaifanya nini. Kwa hiyo sasa kijumbe mimi yani yule kijumbe basi
Sasa mimi masuala ya kijumbe yananihusu nini eti?
tukaingia ndani sasa. Sikiliza sasa nikwambie, tukaingia ndani sasa kwenye kuchukua ile hela. Hela naziona dadangu, yani mimi hela nilikuwa naziona ujue, nilikuwa naziona hela. Yaani kwa kijumbe kulikuwa na hela pale. Yani hela zilikuwepo, yani sijui kitoke kinini pale, yani sielewi, yani kilichotokea pale, yani sijui, yani basi.
Mwai wewe maneno mengi. Nahitaji pesa yangu. Umenielewa? Naomba pesa yangu sasa hivi hapa. Bila hivyo naenda polisi.
Yani haina sababu ya kufikishana polisi dadangu. Mimi nakuomba tusiende polisi, hela yako utapata. Ni kijumbe tu yule, mimi katoka nje na kanga yule kijumbe.
Nakwambiaje mimi naenda polisi, sihitaji mjadala mwingine tena hapa. Masaa matatu haya yamepita.
Yaani hela yako mimi ipo kwa kijumbe, mimi yani hela yako ipo. Umeona? Yaani tu kijumbe tu yule leo alivaa kanga, lakini hela yako ipo.
Mwai, mimi naenda polisi. Sawa? Ndio naondoka, tutakutana huko, naenda polisi saa hizi.
Dada, polisi dadangu kweli, kwa sababu hela ndogo nipeleke polisi mimi. Jamani, hizi ngono hizi zitakuja kutuua. Jamani, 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 huu malaya huu. Huu kijumbe jamani, wakina kijumbe hawa jamani. Da! Yaani 200,000 imeenda. Cha maana nilichokifanya hakuna. Yaani nusu saa tu na sasa na hichi kitambi ndio hamna shughuli yoyote, yani hela zangu zimeenda bure. Yaani kijumbe huyu mimi hela yangu atalipa tu weze. Yaani mimi kijumbe lazima alipe hela yangu. Yaani lazima alipe hela yangu, hela yangu ataitoa. Yaani sekunde hii, sekunde moja hela yangu 200,000 imeenda, atalipa hela yangu mimi. Tena tukuchukua hela yangu kijumbe, je, kijumbe alipe hela yangu, mimi kijumbe nataka hela yangu mimi bwana, nataka hela yangu mimi, nataka hela yangu.